Kila mtu anataka katika dunia hii afanikiwe.
Everyone here in the world wants to prosper.
Na ndio maana watu wengi hufanya kazi kwa bidii kwenye maeneo yao, au unasoma kwa bidii, au unaweka bidii nyingi katika kile unachokifanya, lengo unataka kufanikiwa.
That is why everyone works diligently, be it in school or business, so that they can prosper.
Na hicho ni kitu kizuri, na Mungu anataka pia tufanikiwe.
And that is a very good thing. And God also desires us to prosper.
Wewe kusema kwamba wewe unataka kufanikiwa, Mungu anataka tufanikiwe zaidi ya sisi tunavyotaka.
If you want to prosper, God wants so much more for you to prosper.
Lakini kuna kitu ambacho wengi wanakosea, ndio maana wanataka lakini hawafanikiwi.
But there is something which a lot of people fall short. That is why they desire, but they do not attain it.
Fikiria wewe unataka alafu Mungu anataka alafu ufanikiwi. Kwa nini?
Just imagine, you want prosperity and God wants to prosper you, but you do not prosper. Why?
Na ndio maana nataka usikilize kwa makini.
And that is why I want you to listen.
Wengi wanasahau ya kwamba
Many people forget that
katika kufanikiwa si habari ya bidii zako binafsi zinazokufanikisha.
in the matters of prosperity is not about your own efforts.
Sio hata kidogo.
It is not at all.
Katika bidii zako unahitaji neema ya Mungu upate kufanikiwa.
In your efforts, you need the grace of God for you to prosper.
Bila neema ya Mungu huwezi kufanikiwa.
Without the grace of God, you cannot prosper.
Na ukifanikiwa huwezi kudumu katika hayo mafanikio.
And if you prosper, you cannot last long in that prosperity.
Ukifanikiwa siku moja utaanguka.
If you prosper that way, one day you shall fall.
Ili ufanikiwe na udumu kwenye hayo mafanikio, lazima neema ya Mungu iendelee kukushikilia na kukusaidia na kukusaidia.
For you to prosper and remain there, it is a must for the grace of God to uphold.
Na hiyo siri ameiweka Mungu ili tuendelee kumtumaini.
And that is a mystery God has placed so that we may keep trusting Him.
Akili zetu, nguvu zetu, connection tulizonazo, marafiki, sijui nani, huyu yule, haviwezi kutusaidia kufanikiwa.
Our minds, our energy, the connections and people we know, they cannot help us prosper.
Lakini neema ya Mungu inaweza ikasaidia sasa kupitia hizo connections zako ukapata kufanikiwa.